Hii leo tunazungumzia pakubwa riadha na riadha hapa ndani. Hii leo tunazungumzia mbio za wasichana za Magnolia, mtazamaji, na pakubwa usimamizi mzima waandalizi wapo nyumbani, kuna kwamba wanatueleza, je, mashindano haya hasa kwa kina dada yanamaanisha nini, na je, yanaweza badilishaje kuhusiana na talanta chipukizi, kuzipa nafasi ya kutamba na sawia pia kuchangia katika eti maendeleo kwa vipaji hivi katika shule za msingi, shule za upili, na je, unaweza kujiandikisha vipi kuna kwamba unashiriki mashindano haya na kwa ukubwa mashindano haya ni lini? Basi sitazungumza mengi, manake nikiharibu mchuzi wengi watanirushia mawe. Hali vipi? Karibuni zaidi. Nitaanza tu nawe jina, kisha utueleze kwamba katika maandalizi haya ya mbio za wasichana wewe ni kama nani?
Asante sana.
Ehe.
Kwa majina naitwa Robert Saruni na nakilisha shirika linaitwa Rainbow of Magnolia Fountains of Life, na mimi ni mwanzilishi wa hili shirika.
Ehe. Ehe. Ehe.
Yeah.
Karibu zaidi.
Asante sana.
Ehe. Kwa upande wako kaka?
Asante sana.
Ehe.
Kwa majina naitwa Samuel Saruni na ninafanya pamoja na Rainbow of Magnolia.
Ehe. Ehe.
Yeah.
Nyinyi ni makaka hivi, Saruni Saruni.
Ndio.
Tuanze tu mbio kama hizi za wasichana, mbona mkalenga kushirikisha wasichana katika mbio hizi? Manake wengi wanasema kwamba washirikishe pia vijana, walete pamoja, mbona tu wasichana?
Asante. Kitu ya kwanza ningependa kusema kwa ruhusa yako lakini Rainbow of Magnolia Fountains of Life ni shirika la kijamii ambalo hasa linahusika na mtoto wa kike, yaani wasichana, na tuna wa rescue kutokana na dhuluma za kijamii, na tulianza kuwa rescue kutokana na FGM, ukeketaji wa mtoto wa kike, ndoa za mapema na za lazima, na dhuluma zingine za kijamii.
Ehe. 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 Mhm. Ehe. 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 Ehe.
So katika shirika letu tuko na wasichana 73 sasa hivi, na ndani ya wale 73 kuna wale ambao wako na talanta ya kukimbia.
Mhm. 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 Ehe. Ehe.
So hawa ndio wamesababisha maswala nzima ya mbio yakawepo.
Aha. Ehe. Ehe.
So tuko na wasichana ambao wana talanta za kukimbia.
Ehe.
Yeah.
Pakubwa mmoja atajiuliza mlianza lini na wakati huo katika mbio zenyu za makala ya kwanza mlipata kikosi cha wasichana wangapi?
Asante kwa swali hilo.
Ehe.
Kwanza ningependa kusema ya kwamba mwaka uliopita ndio oh, Kizungu.
Ehe. Ehe. Unaweza mix tu Kiswahili kikiwa shida una mix tu. Ehe.
Okay, thank you so much.
Ehe.
Okay, it started for the marathon.
Ehe.
In terms of the marathon, it started on 2015.
Ehe. Ehe.
And last year is when we had the first marathon, of which it was different from this one, because this one is a charity run and the last one was a marathon.
Ehe. Mhm. Ehe. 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 Ehe.
Yeah.
Pakubwa wakati mnaandaa mashindano kama haya kuna vitengo kwamba chini ya umri usiozidi miaka 13, 12, ama hamna vitengo haswa?
Kwa mbio kama hii ambayo tunaifanya sasa hivi, ambaye is a charity run kama venye ambavyo Samuel amesema, haina kitengo.
Ehe. Ehe. Ehe.
Maana it's not si mbio za kushindana like kuna zawadi, kuna mshindi.
Ehe. Ehe.
Yoyote ambaye anashiriki haya mashindano, yeye ni mshindi.
Ehe. Ehe.
So kuna kilomita 10 na kuna kilomita 5 ambaye ni family run.
Ehe. Ehe. Ehe.
Come walk. So si lazima ukimbie, unaweza ukatembea.
Ehe. Unatembea tu kwa ajili ya kiafya tu.
Unaweza ukatembea. Ndio hivyo sasa, unaweza ukatembea kwa ajili ya kiafya, na hii 5 kilomita inaweza husika familia nzima.
Ehe. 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 Ehe.
Watu wote wanaweza wakashiriki.
Ehe.
Si sawia na mbio ambayo tulifanya hapo awali, ambayo ilikuwa ni mashindano kabisa.
Ehe. Ehe.
Ilikuwa na wanariadha wote, walikuja wanariadha ambao ni elite athletes.
Ehe. Ehe.
Kwa mfano kuna mbio tulifanya mwezi wa pili mwaka huu, ilikuwa 15 kilometer road race, na walikuja wakimbiaji kutoka pembe zote za Kenya.
Ehe. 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 Ehe.
Hiyo ilikuwa na umri ya wale ambao watakaoshiriki kutokana na sheria ambazo tumepewa na Athletics Kenya.
Ehe. Mhm. Ehe.
But this one is a family, is a charity run.
Ehe. Ehe.
So mtu yoyote anaweza husika kukimbia hii mbio.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Sasa pale wengi unajua wamekuwa wakizungumzia kwamba mashindano kama haya Yanapoandaliwa lazima shirikisho la riadha nchini lishirikishwe. Pengine mmelishirikisha kwanza shirikisho kabla ya kuangazia mengine katika hilo shirikisho.
Tumezungumza sana na shirikisho la riadha, yani Athletic Kenya, na katika mipangilio ambayo tumekuwa nayo wamekuwa wakituelekeza sana na wamekuwa wakituonyesha jinsi ambavyo hizi mbio zinafanyika, lakini tunafaa kujua kwamba charity run haihusikani sana na Athletic Kenya.
Aha. Aha. Mhm. Aha. Aha.
So ile kitu ambayo tulikuwa tunafuata kwao, watupatie technicalities ya jinsi ambavyo tunaweza tukafanya, maana tumekuwa na uhusiano na wao.
Mhm. Aha. Aha. Aha.
Mbio ambayo tulifanya mwezi wa pili ilikuwa 100% guided by Athletic Kenya, anti-doping walikuwa pale ADAK, shirika zote ambazo zinahusikana na mbio zilikuwa pale, lakini hii ni hususan charity run ili kuchangisha fedha za kuweza kusaidia wasichana zaidi.
Aha. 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 Mhm. Aha. Aha. Ni vile amezungumza kwamba anti-doping walikuwa pale, kwamba vitengo vya kushughulikia dawa zilizopigwa marufuku pakubwa. Wakati mnashiriki kama mashindano kama haya, kuna vipimo vilifanywa katika makala ya kwanza kwa wanariadha ambao walikuwa wanashiriki?
Allow me to direct that question back to him.
Aha.
Yeah, because I believe he will answer.
Kuna vipimo mlifanya kwanza? Manake visa vimeanza kuongezeka.
Zilifanywa vipimo.
Umekuwa hapa wakati Cherargei anazungumza, analalamikia Kenya kupigwa marufuku, wanariadha wetu kupatikana kutumia dawa zilizopigwa marufuku. Mlikuwa mnafanya vipimo kwanza?
Vipimo zilifanyika na ndio maana tulishirikisha anti-doping.
Aha. Aha.
So walikuja, fee yenye ambayo inastahili kulipwa tukalipa, na walikuwa pale kwenye uwanja na wakathibitisha kila kitu iko sawa.
Aha. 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 Aha.
Yeah.
Tuzungumzie wakati mmefanya mashindano kama haya, nahisi kwamba kunazo shule ambazo mnashirikisha pia wanafunzi kutoka kule na pia kufanya maendeleo katika shule hizo. Ni maendeleo yepi hasa mmefanya? Manake ukiandaa mashindano kama haya kuwashirikisha wasichana wadogo ambao wana talanta nzuri za riadha, unawapa nafasi, shirikisho lipo pale, maajenti wako pale, wakala wako pale, ni mabadiliko yepi kando na hayo mnafanya?
Wacha nizungumzie mbio ambayo tumeshafanya ilishapita, ambayo ni ya mwezi wa pili.
Mhm. Aha.
Tulipomaliza ile mbio tulichukua wasichana watano.
Aha.
Na kati ya hao wasichana watano kuna wawili wa shule ya msingi na kuna wanne, actually they are six, na kuna wanne ambao ni wa shule ya sekondari.
Shule ya msingi, ya upili. Aha. Aha. Aha.
So watoto ambao tuko nao wa shule ya msingi wanasomea shule inaitwa Winners Academy Kimana.
Aha. Aha.
Mmoja kwa darasa la 7, iko Kimana Loitoktok Sub County, Kajiado County.
Iko wapi hiyo? Aha. Aha, Kajiado.
Hapo ndio shirika lipo.
Aha.
So kuna wa darasa la 7 na kuna wa darasa la 8.
Mhm. Aha.
Na hawa watoto wameshiriki mashindano ambayo imepita juzi, trials zile zilikuwa za under 20 championships za kwenda Cali Colombia, na walifika mpaka finali.
Aha. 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 Aha.
So hapo ndio tulishindiwa.
Aha.
Yeah, so wengine ni wa shule ya sekondari.
Aha.
Yeah.
Aha. Unajua wakati mwingine kuna wale wanasema kwamba ndio hawa wasichana wanapata nafasi ya kuwa na riadha, lakini wakati sasa kuwakuza wafikie kiwango cha kimataifa inakuwa nzito, manake wengi wanajipata wameingia katika njia ambazo hazifai.
Ni kweli.
Nyinyi kwanza mnaweka mikakati ipi kuona kwamba huyu tunajua ni mwanariadha, ana talanta, tumkuze vipi? Ni vipi mnamkuza huyu kando na riadha? Nidhamu mnaweka mpangoni ama ni njia zipi kando na hayo?
Okay, thank you for that question.
Aha.
And mostly for the girls, because mostly in terms of talent, kwa wanariadha, umeniruhusu nichanganye.
Mhm. Aha. Aha.
Kwa wanariadha
Aha.
ni watoto.
Aha.
So iwapo tutachukua mtoto,
Aha.
definitely there will be no any
Aha. Aha. Ingilia kati.
ingilia kati.
Aha.
Wacha niingililie kati.
Aha.
Masuala yake mengi kwa shirika, yani ana deal na IT.
Aha.
So kwa hawa watoto ambao tumechukua ni wanariadha.
Mhm.
Ya kwanza wako, nimekuambia wako shule ya msingi na wengi wako shule ya upili.
Aha. Mhm.
Watoto wetu wale wako shule ya upili wako AIC Girls Secondary School na kuna watatu wako Kimana Girls Secondary School.
Aha. Mhm. Mhm.
So kwenye kuwafundisha ama kuwa coach mambo ya mbio, tumekuwa tukiengage coaches ambao kuna wale walikuwa wamehitimu na kuna ule ambaye saa hii anawafundisha.
Aha. Aha. Aha.
Tuko na coach ambaye ako na wao na shule inatusaidia.
Aha. Aha.
So ya kwanza shule inatambua kwamba hawa ni wanariadha, they have special diet.
Aha. Aha.
Maana mwanariadha lazima akule vizuri.
Hiyo ni nguvu.
Akitimka iko vizuri.
Akitimka basi hawezi akazimia kwa njia.
Aha.
So shule inaturuhusu kwamba wanapewa diet nzuri, wako na masaa ambayo ni ya kukimbia.
Mhm. Aha.
Kila asubuhi saa 12 wanatoka shuleni, wanakimbia.
Aha. Aha.
Uwanja na shule iko kama mita 500 peke yake, mahali ambapo wanafanyia mazoezi.
Aha. Aha. Aha.
So wanatoka na coach ambaye ni mwanadada na pia wanatoka na mwalimu ambaye anahusika na sports kwenye shule.
Aha. Aha. Aha.
So wanafanya mazoezi yao, ikifika saa 1:30 wanarudi shuleni.
Aha. Mhm. Tukimalizia tu kwa katika mashindano haya yote, mbona riadha? Mbona si raga? Mbona si volleyball? Mbona si soka?
Asante kwa hilo swali.
Aha.
Mwanzilishi mwenzangu, maana siko mwenyewe kwenye shirika la Rainbow of Magnolia, ni mtu mzuri anatoka Marekani.
Aha. Aha. Mhm.
Yeye ni mkimbiaji wa full marathon.
Aha.
Wiki jana ni mwanariadha, wiki jana amekimbia marathon yake, full marathon ya 77.
Mwanariadha. Mm. Aha.
Mimi nimekimbia,
Yule anapigana na kina Kipchoge Keino ama Eliud wale ni wa kisasa ama ni wa enzi za Eliud ama ni wakati wa Keino?
lakini sasa yake ni ya hobby. Lakini ni enzi za kina Kip Keino, maana sahii ana miaka 57, lakini amekuwa he's very active in running.
Oh. Aha. Aha.
Mimi nimekimbia half marathon kadha wa kadha, lakini si za kushinda.
Mhm. Aha. Kongole.
Nashukuru wana. So
Aha.
ndio imesababisha tukawa tuna deal sana na mbio.
Mhm.
So kwa sababu tulipoona kwamba sisi ni wakimbiaji, sisi ndio baba wa wale watoto.
Aha. Aha.
So tunapotoka kwenda mazoezi, wanatoka na sisi, wakawa ni machipukizi.
Aha. Aha. Aha.
Ndio wamesababisha tukapenda riadha sana.
Aha.
Number 2, tumeona kwamba maana shirika liko Kajiado County kwenye jamii ya Wamasai, na pale kwenye jamii ya Wamasai tuko na champions ambao ni wanaume.
Aha. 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 Aha.
Tulikuwa na former bado nafikiri ni champion David Rudisha, tuko na akina Manangoi, lakini hakuna msichana ambaye amewahi fika kileleni na ambaye ni wa ile jamii.
Aha. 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 Ambaye ametoka kule. Aha. Aha.
So ndani ya Rainbow of Magnolia tunang'ang'ana kukuza talanta za mtoto wa kike, na hasa tumeintroduce riadha kule Masaini ili tuweze kuona kwamba tunainua zile talanta, maana kiukweli wako very talented, lakini hawajaipata njia ya kushiriki mbio.
Aha. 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 Mhm. Aha.
Ndio maana tumeanzisha ile mbio. Lakini pamoja na mbio tuko na watoto ambao wanacheza basketball.
Mhm. Mhm. Aha.
So kwa AIC Girls Secondary School right now tunawajengea basketball court.
Aha.
So in the next week or itakuwa imekamilika, tuko na basketball court.
Aha. Aha. Aha.
Kimana Girls Secondary School tumeshiriki kwa hii mpira, sijui inaitwaje na Kiswahili, ya netball.
Aha. Aha.
So tumewanunulia uniform za netball, tumewanunulia mipira ya netball.
Mhm. Aha.
So tunachangia mahali ambapo tunahusika.
Aha.
Tumekuwa tukifanya tournament za mpira kwa mji wetu mdogo wa Kimana.
Aha. Aha.
So tumekuwa na tournament za mpira na pia tuna support Amboseli football team, yani the Big Elephant.
Aha. Aha.
So sisi ndio tunawasaidia kulipa coach. Kwa hivyo tunaingia michezo yote.
Aha. Mhm.
Na Rainbow of Magnolia si wasichana peke yake tuko na wao.
Aha.
Tuko na vijana ambao pia wanakimbia.
Aha. Ambao pia wanakimbia.
Tuko na kijana mmoja ako kwa Thika School of the Deaf.
Aha.
Yeye ana ulemavu, is very good in running.
Mhm.
Na tuko saa hii kwa kambi tuko na vijana watano ambao wanajifundisha kukimbia.
Mhm. Mhm. Aha.
Wameshiriki mashindano, tuna hope kuna wale wataenda Japan very soon.
Aha. Aha.
So tunasaidia michezo yote.
Tukimalizia swali la mwisho tu, mashindano ni lini? Wale wanariadha ambao wanataka kuja kutimka pale na Wakenya wote wanajisajili vipi?
Ndio. Aha.
Yataanza saa ngapi?
Aha.
Senti kwa wale washindi ni ngapi?
Aha.
Aha.
Asante sana. Mbio ambaye tuko naye hivi karibuni itakuwa tarehe 27 mwezi huu wa 11, na venue itakuwa ni the Arboretum Park.
Aha. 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 Mhm.
Tutakuwa pale Arboretum, ndipo mbio inaanza na itamalizikia pale.
Aha. Aha. Aha.
Itakuwa ni kilomita 10 na kilomita 5.
Aha. Aha.
Ni charity run.
Aha.
Kujisajili ni 1,500 peke yake, pesa ya Kenya.
Aha.
1500 shillings peke yake.
Peke yake.
Aha.
Na tuko na paybill number
Aha.
ambaye tunaweza tukapeana paybill number mwenye anataka kujisajili.
Aha. Aha.
Tuko na paybill number ya Safaricom ambaye ni 804 9291.
Mhm. Aha. Yeah.
804 9291.
Aha. Aha.
Pia tuko na desk pale Arboretum kila siku.
Mhm.
Kuna watu pale wetu wanasajili watu kila siku.
Mhm.
Tuko na desk iko Naivas ya Lang'ata na tuko na desk ambayo iko Weston Hotel.
Mhm. Mhm.
So pia tuko na Website ambaye ni www.magnoliagirlsrun.org, ambaye pia ukiingia pale unaweza jisajili.
Mhm. Mhm. Aha. Aha. Aha.
Kama nilivyotangulia kusema ni charity run.
Aha.
Kwa hivyo hakuna kitita cha pesa cha mshindi, ila tuko na zawadi zingine.
Aha, burudani tu pale.
Tuko na burudani, lakini pia tuko na zawadi, maana tuna watoto ambao wanaja kujiunga nasi wa shule za around Nairobi, zingine zinatoka mbali.
Aha. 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 Mhm.
So tuko na simu za rununu, tumejiunga na wanafunzi wa University of Nairobi Student Association, tuko na laptops na pia tutakuwa na chance za scholarship ambazo zitakuwa ni randomly.
Aha. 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 Wanariadha wapate nafasi.
Wanariadha wapate nafasi.
Aha.
Na pia nikimalizia, ninaomba sana wanariadha wetu wale ambao ni elite athletes waje wapeane giving back to the community.
Aha. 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 Eliud Kipchoge, Rudisha wale, Helen Obiri.
Waje tu pale basi, Eliud Kipchoge, akina Rudisha Obiri, akina Faith Kipyegon, tunawakaribisha wote wakuje bana, washiriki nasi, waonyeshe wale watoto kwamba mnaweza.
Aha. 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 Aha.
Kama sisi tumefaulu, basi hata nyinyi mnaweza, mnaweza mkafika kileleni.
Aha. Pia mnaweza.
Waje watie motisha, tutashukuru sana.
Kwa mashabiki wako tukimaliza.
Okay.
Aha.
Thank you so much.
Aha.
Ningependa kuwakaribisha wote hiyo siku ya 27 pale Arboretum.
Aha. Aha. Aha.
Naomba wajitolee, tutimke, tukuje tusaidie mtoto wa kike ili aweze kusoma, aweze so that she can have a better life like the others.
Tutimke. Aha. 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 Aha.
Yeah, also they can follow us on social media, on Instagram at Rainbow of Magnolia, on Twitter and Rainbow of Magnolia, and also on TikTok.
Aha. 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 Shukran zaidi kwa kuja na shukran zaidi kwa kupea wanariadha chipukizi nafasi ya kutamba. Tunataka kina Faith Kipyegon wa siku za usoni, tunataka kina Eliud Kipchoge wa siku za usoni, tunataka David Rudisha wa siku za usoni, na kila la heri kwa wote ambao watakuwa wanashiriki.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Basi wewe kama mtazamaji pale nyumbani umejua kwamba ni siku ipi ambayo utakuwa unashiriki, basi kwenda pale jisajili kuhusiana na haya yote na upate nafasi ya kuonyesha ukwasi wako, talanta yako ya riadha, mtazamaji, jinsi walivyosema.